Assalamu alaikum, karibuni tena kwenye kipindi chetu cha Kids Corner, na mimi ni Sis.Mariam. Nataka kuwatolea hadithi nzuri sana leo. Hadithi yangu ya leo ni ya wachimba kisima, inahusu wachimbaji visima. Sasa siku moja kulitokezea na wachimba visima watatu. Walikuwa wao kazi yao ni kuchimba visima, kutafuta mahali penye kuna maji wachimbe visima. Sasa katika kutafuta tafuta kazi ya kuchimba visima, siku moja wakapata kazi huko majangwani, huko mahali penye kuna joto, majabali, joto kali, mchanga unachoma, alafu hakuna maji, kuna kiu nyingi sana. Wakaenda, walivyofika wakapata mahali penye walikuwa wameitiwa kazi, kuna jabali lingine gumu sana, mpaka ilikuwa ni ngumu kwao wachimbe iko kisima. Wakachimba, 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 wakachoka, lakini wanaendelea tu kuchimba, bado hawajafikia maji. Wao wameendelea tu kuchimba, wameendelea kuchimba. Sasa mmoja katika wale wachimba kisima akasema, sisi sasa hivi tungekuwa na pesa hata tusingekuwa na shida hii. Angalia sasa hivi hili jabali ni gumu sana, tumechimba hatufikii maji, tumechoka. Sasa hivi ingekuwa wenyewe tuna pesa tungekuwa tu tumekaa hata hatuhangaiki kutafuta pesa. Sasa hivi hizi ni pesa tu zatufanya tuhangaike, tuchimbe hivi visima kwenye pahali majabali hayachimbiki. Wale wengine akamwambia, we shukuru Mungu una hii kazi, kuna wenzako hawana hata hiyo kazi ya kuchimba kisima watafuta. Akasema mimi nishachoka bwana, angalia kwanza jua kali, joto, kiu. Wale wengine wakashangaa tu, wakaendelea kuchimba kisima, hawakumwambia kitu. Wakakichimba iko kisima, wakakichimba, bado hawafikii maji. Sasa yule mwenye alikuwa amesema yeye anatamani angekuwa na kazi nzuri na pesa nyingi, angekuwa amepumzika. Akachimba, akachimba, mara akapata jiwe kubwa la dhahabu. Akashukuru Mungu, akasema mimi hata siangalii nyuma na nimeachia hapa kuchimba kisima, mi naenda zangu nyumbani, sitaki tena hii kazi ya kuchimba kisima. Alhamdulillah, nishapata jiwe la dhahabu, ili nikienda kuliuza nitapata pesa nyingi. Akawacha wale wenzake wawili, yakaenda hata kuangalia nyuma, maskini hata kusema labda hawa wenzangu niwagawanyie nao kidogo kidogo. Alisema mimi naenda zangu. Akaenda, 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 akafika njiani, kwa sababu kwenye jangwa, akasikia kiu imemzidi, joto kali, ametafuta maji, haoni mahali karibu, yani anaona atafikia maji. Akakaa akasema mimi siwezi kufika penye nataka kufika, lazima ni hii safari yangu nistopishe hapa, nianze safari nyingine ya kutafuta maji. Maanake nikisema naendelea na safari nitaenda na nisifike penye nafika, nife na kiu. Akaanza sasa, akastopisha safari yake ya kurudi zake nyumbani, akaanza safari mpya ya kwenda kutafuta maji. Akaenda, akaenda, akaenda mpaka akasimama mahali, akaona kule juu ya jabali kuna moshi. Akasema hapa lazima kuwe kuna mtu, acha niende. Akajibidisha akaenda, jua kali la mchoma, kiu nayo imezidi. Akajibidisha akafika. Kufika akampata msafiri mmoja mwenye amekaa, amepumzika, ameweka jamvi lake, amekaa, ametoa chakula anakula na maji na glasi ya maji anakunywa. Yule mchimba kisima akamwambia, akamsalimia vizuri kwanza, asalamu alaikum, akamjibu alaikum salam. Akamwambia alikuwa naomba maji. Yule msafiri akamwambia, wewe una wazimu kweli? Kwenye jangwa ni nani ulisikia nani akiomba mwenzake maji? Hakuna watu wanaomba na maji, maji yenyewe hakuna, ni kidogo, alafu bado aniomba mimi, siwezi kukupa maji. Yule mchimba kisima akamwambia, tafadhali nakuomba, mi nasikia kiu sana, siwezi kuendelea na safari yangu, naomba tu nipe hata kama ni kidogo unipe. Yule msafiri akamwambia, mimi siwezi kukupa tena. Alafu alivyokuwa anamfanya asikie vibaya, alikuwa anamwambia siwezi kukupa huku akinywa maji. Yule mchimba kisima anasikia vibaya, akamwambia basi acha mimi nikwambie, mimi ni tajiri, nina jiwe la dhahabu. Akamwambia sasa jiwe lako la dhahabu litakusaidia na nini na sasa hivi huna maji? Angalia venye wateseka na kiu, utajiri wako hauwezi kukusaidia huku kwenye jangwa. Akafikiria akasema, Kweli huyu mtu amesema ukweli. Basi akamwambia, nipe basi maji, nitakupea hii robo ya dhahabu. Yule mtu akamwambia, haya maji yangu yana thamani kuliko hiyo robo yako ya dhahabu, sikupi. Akakaa akamwambia, basi nitakupa nusu. Akamwambia, nusu dhahabu itanisaidia nini kwenye hili jangwa? Akafikiria akasema kweli. Sasa yeye kwa haja yake ya maji na haja yake ya kuishi akaenda akaenda mpaka akafika kumuuzia lile jiwe zima la dhahabu. Akamwambia, basi mi nitakupa hili jiwe zima la dhahabu, maanake nikisema naendelea na safari sitofika penye nataka kufika, nitakufa, maanake kiu imenizidi. Yule mtu akakubali kuuziwa jiwe la dhahabu, na ule mchimba kisima akapata glasi moja ya maji. Sasa safari yake ikabidi tu imeishia hapo, ashakunywa maji, amepata nguvu, hawezi kurudi tena nyumbani kwa sababu hana pesa, na kule kwenye kuacha kisima na kule kwenye kuchimba kisima aliacha. Sasa ikabidi tu arudi kule kwenye kuchimba kisima, aendelee kuchimba kisima ndo apate pesa, maanake hawezi kulipwa kama hawajamaliza kuchimba kisima. Akarudi tu akawapata wale wenzake bado wanaendelea kuchimba kisima. Wenzake akamuuliza, "Shida yako ni gani? Si ulikuwa umepata dhahabu, sasa hivi ulikuwa waelekea nyumbani, mbona umerudi?" Akamwambia, kwenye hii dunia hakuna kitu kenye kina thamani kama maisha. Mimi nilipata dhahabu kwenye hili jangwa, lakini sasa dhahabu haikuwa na thamani kuliko maisha yangu. Ningeamua nishike ile dhahabu nielekee nyumbani, ningekufia ndani ya ningekufa katikati ya barabara na nisingeweza kufikisha hiyo dhahabu nyumbani, na dhahabu ingebaki hapo hapo. Ingekuwa sijafaidika kokote. Nimepata dhahabu lakini sijafaidika nayo, na nimeacha kuchimba kisima na pia sijamaliza kwa sababu singeweza kulipa kama sijamaliza kuchimba kisima. Sasa yule mtu akajifunza kwamba usisahau kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kama lau angepata hiyo dhahabu akawa na subra, akasema acha niendelee nichimbe kile kisima, alafu hii dhahabu itanifaidi baadaye, kwa sababu hapo ni jangwani. Ye angekuwa ni mtu mwenye amefaidika sana, kwa sababu aliondoka na kiburi chake akaenda na bado akauzia mtu na glasi moja, jiwe la dhahabu zima kwa sababu ya glasi moja ya maji. Na hadithi yetu ikaishia hapo. Yule mchimba kisima wetu alijifunza kumshukuru Mwenyezi Mungu, hata kama ni kitu kidogo, neema ndogo tu umepata kwa Mwenyezi Mungu, umshukuru Mwenyezi Mungu na usisahau kwenye umetoka. Maasalam, tukutane tena kwenye kipindi kifuatacho.